Hello, this is Elite-forex. Karibu katika session ya leo, na kabla ya kuanza session ya leo ni kuomba uweze kuchukua muda mfupi kuweza kulike na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. So naomba nianze kwa tangazo hili la offer. Tuko na offer kutoka kwa VFM ambayo ukideposit dola 100 then naye anakupa dola 100 nyingine as margin ambazo zitakusaidia katika trade. So hii maana yake ni, naomba nielezee kidogo kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza. Unapokuwa ukifanya deposit unakuwa ile pesa ambayo umedeposit ndio inakuwa inaingia kwenye akaunti yako. Sawa? So broker anakupa bonus ya kupa margin tena ya dola 100. Kwa hiyo akaunti yako itakuwa inasoma dola 100 na utakuwa una uwezo wa kuingiza trades na kufunga trades kama una dola 100. So hii advantage yake ni kwamba inakuwa inakusaidia unapokuwa una trade kuweza kuweka oda nyingi sokoni, na hata kama ukiwa umeweka oda kubwa labda ikafika loss more than ile dola 100 yako, bado itaendelea kushikiliwa ile margin kwa sababu una margin kubwa. So kwa wale watu ambao ni traders, this is very very advantage, na hii offer sio ya kukosa. Baadhi ya watu ambao wameitumia wanaifurahia sana kwa sababu imekuwa ikiwasaidia kwamba dola 100, dola 100 nyingine, sio dola 200. Kwa hiyo ana uwezo wa kuweka order ambazo zikaenda hata hasara dola 150, dola 170 kwa sababu wana ile margin nyingine. Sikushauri kwamba kuweka oda nyingi mpaka kuweza kuhatarisha mtaji wako, lakini ni more advantage. So kama una wish kupata huduma hii au kupata ofa hii, ni rahisi tu. Unafungua account kwa VFM, alafu then unakuja kwangu na request kudeposit. Mimi ni local agent wake. Kwa hiyo utanitumia pesa, nitakuwekea kwa broker, then broker atakudepositia na hiyo bonus yako, then maisha yanakuwa ni marahisi kama hivyo. Kama una changamoto ya kufungua account, pia unaweza ukaja kwetu tukakusaidia kukufungulia account, lakini kwa sharti moja. Utabidi, yani kama unataka sisi tukufungulia account, tutatumia kwanza ule mtaji ambao unataka kuwa deposit kwenye account ambayo utafungua, then sisi tutakufungulia bure kabisa. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya usumbufu. Mtu mwingine anakuambia nifungulie, alafu unakuta labda hayuko serious au hana mtaji huo wa kutrade. So ni kama kausumbufu fulani hivi kanakuwepo. So kupunguza hiyo, you wish us kufungulia account, tumie hiyo mtaji wako wa dola 100 au dola 200 au hata dola 10,000, then sisi tutafungua. Baada ya pale tuta deposit, then tutakutumia particulars za account yako, uta reset password, na ukisha reset password sisi ndio tutafanya deposit ya pili ile pesa ambayo umetaka tukuwekee. So wale watu ambao watataka kufungua account wenyewe ni rahisi. Uta request kwetu WhatsApp, tutakutumia link au tulishakutumia link. Kwenye hii list ya links ziko link kibao. Kwenye hapa chini kuna sehemu imeandikwa read more. Ukiread more huku chini kuna link kibao. Sasa kwenye list VFM ni broker namba 8 huyu hapa. Kwenye broker namba 8 utaklik hapa hiyo link kwa ajili ya kufungua account. Itakuleta hapa ambapo itabidi ujaze hii form ambayo ndo step ya kwanza, sawa? Ambayo itakwambia uselect language ambayo itakuwa ni English, sawa? Language ni English. Okay, kuna Kiswahili pia, sawa? So unaweza ukaweka Kiswahili, unaweza ukaweka English, ni wewe mwenyewe. Itakuuliza which account are you sign up, unataka account ya aina gani? Kuna trading account na managed account. Sisi tunafungua trading account. Kwa wale watu ambao mnataka huduma ya robots ya huyu broker, ndio mtaenda hapa kwenye managed account, au mnataka account kwa ajili ya kulink na account nyingine, ndio utaenda hapa kwenye managed account. Ila kama unataka kuwa account ya kawaida ya kutrade wewe mwenyewe, utakuja hapo trading account. Account type. Account type ni aina ya account ambazo unataka kufungua. Aidha ni account ya watu wengi, account ya kampuni au account ya mtu binafsi. Kwa hapa kama unataka kufungua ya kampuni ni corporate. Kuna joint, kuna individual, kuna trust, lakini sisi tunafungua individual. Unapo select kufungua labda ya corporate au joints au trust, na maana lazima uwe na hizo documents kwa ajili ya hizo mambo. Sasa sisi kwa sababu tuna document za individual, tutaweka hapa individual. Alafu then tutashuka hapa chini kwenye first name. Kwa mfano mimi naitwa Elia, then the last name Mbaga. Then utaambiwa select country. Country utaweka Tanzania, sawa.
Tutashuka huku chini tutaweka Tanzania. Hii hapa Tanzania Republic. Sawa. Alafu utakuja hapa kwenye email address, utaandika email address yako ambayo unataka kuitumia. Sawa. Utaicopy hapa, utakuja kuipaste tena na hapa, au unaweza ukaiandika tena, ni wewe tu mwenyewe. Then itakuuliza telephone number 255. Usianze na plus. Ukianza na plus inakataa. Anza tu na 255. Alafu then utaandika namba yako ya simu ambayo haianzi na sifuri. Sawa. Then baada ya hapo hichi kimshale cha blue kitakwambia continue to the next step. Utakibonyeza hivyo itakupeleka kwenye next step. Sawa. Sasa hapa kwenye next step hapa kuna kamkeka karefu kidogo cha kujaza details zako. Sawa? So inabidi uwe mvumilivu na ujaze details zote. Hii tunaita KYC, know your customer. Yaani wale kampuni unapokuwa unafanya registration kwa kampuni, ni lazima kampuni zijue details zako zote ili zikujue vizuri, ili kwamba ijue kwamba ni aina ya mtu gani ambao anafungua account. Alright, ukishamaliza step ya kwanza ya kujaza, itakupeleka kwenye step ya pili ambayo itakuwa ujaze personal details. Then utaanza hapa juu. Platform ambayo nataka kutumia ni MetaTrader 4. Account ambayo natamani kutumia ni 0. Unaweza ukaweka 100% tradable bonus. Sawa. Currency ambayo unataka kutumia ni USD. Kwenye password hapo utatengeneza password, utarudia tena password. Sawa. Then baada ya hapo utakuja kujaza personal information zako kama birthdays na vitu kama hivyo. Utajaza mwaka uliozaliwa hapa. Sawa. Utakuja kujaza gender, wewe ni male. Utakuja kujaza jina lako la katikati, Everest. Utakuja kujaza phone password. Zile details ambazo hauna unajaza 0004. Sawa. Tunaendelea. Citizenship, mimi ni Mtanzania, ni MTZ. Sawa. ID gani ambayo unatumia utaangalia sasa ID gani ambayo unayo, passport, driving license au government ID. Utajaza namba ya ID, ile namba yako ya NIDA utaijaza hapo. Sasa mimi nimejaza 00. Employment status unemployed. Previous employment status, mara ya mwisho nilikuwa nafanya kazi gani? Nilikuwa farmer. Sawa. Tunaendelea. Tax information, wewe unakuwa charged tax wapi? Ni lazima uweke nchi kwa sababu kuna nchi nyingine huwezi ukafungua account mpaka usubmit details zako za kodi, lakini kwa Tanzania sio sana. Kwa hiyo utajaza hapo tax ya Tanzania, utajaza namba yako ni 00. Address line, hii address unaijaza hapa kisha kwamba una uwezo wa kuiverify. Kwa hiyo kwa mfano mimi nina uwezo wa kuiverify Kibaha Maili 1 City Pwani. Sawa. Umekaa kwenye address kwa muda gani? Miaka 20. Kwa utajaza miaka 20. Sawa. Na miezi kadhaa. Baada ya hapo utajaza country. Kuna kamlolongo kidogo kwa kujaza hizi details, lakini utakuwa utulie tu, uwe mvumilivu, zijaze zote uachane nazo. Tanzania, postcode au sanduku la posta, jaza 004 tu. Then tukuja kwenye bado tupo kwenye personal details. Ukiona kibox kama hivi kimezuiliwa, achana nacho. Kama una namba yako ya simu nyingine utaijaza hapa. Hauanzi na plus, unaanza na 255.
Kama unataka kuandika namba moja tu, unaandika ile unairudia. Alternative email, kama ukisahau email, email itumwe wapi? Ndio tunaingiza hapa kwenye alternative email. Sawa. Alafu then unakuja kujaza bank information. Sidhani kama bank information ni za muhimu, unaweza ukaachana nazo, ila kama ukienda kwenye kumalizia ikakurudisha utakuja kuzijaza. Ngoja tujaribu bila kuzijaza, ila kama unapenda kuzijaza zijaze, ni za muhimu. Aya, financial information hapa unajaza tu kwa mwenyewe utakavyojisikia kwamba mtaji wako ni kama kiasi gani na asset ulizonazo unaweza ukaziconvert ukapata kiasi gani cha capital. Other asset unaandika $100. Aha. Wategemea kuanza na kiasi gani? $100. Aya. Wataka kuinvest ili upate nini? Kupata income. Source of fund, tuseme tu kwamba investment. Sawa. Then utakuja kwenye experience. Una experience ya kutrade forex kwa muda gani? Utasema miaka 5 plus. Wewe mwenyewe utajaza unavyojisikia. Umepataje hiyo experience yako? Private, nimejifunza mwenyewe. Trades per month ni kama $2,000. Lot size ambayo unatumia 2. Utakuja kujaza tena hapa. Hapa ni kwenye forex, hapo ni kwenye share na bonds. Kama huna experience unasema hauna. Kama hauna unasema hauna. Kama hauna unasema hauna. Means ambayo ulikuwa unatumia ni manually. Sawa. Aya, kuna maswali hapa kujibu ndio au hapana. Do you have ever held account with us? Unaweza ukapiga yes au unaweza ukapiga no. Are you required to register? No. Huku kwingine kwa tunapiga no no. Au mwenyewe utasoma kama unavyotaka iwe utaweka, ila mimi naweka no no ili kusave muda. Utabonyeza continue, itakuletea sehemu zile ambazo hujajaza. Kwenye title hapa sikujaza, mimi ni Mr. Ni Mr. Itakuleta sehemu zote ambazo hujajaza na zinatakiwa kujazwa. Sawa. Ukiona imekuletea utabonyeza continue to step 3. Sawa. Step 3 itakuletea sasa details zako zote tayari zimeshaunganika hapa. Kwa hapa utakachofanya ni kufanya review. Utaangalia kama details zote ulizojaza ziko sawa na utaweka agreement. Sasa hapa agreement nahisi ndio kwenye ile page ambayo nimeiruka pale. Hiyo utabonyeza submit. Sawa. Ukibonyeza submit ina maana kama umepatia details zote utatumiwa kwenye email yako, utatumiwa password na login. Kwa baada ya hapo uta login na account yako itakuwa imekamilika na tayari kwa ajili ya kuendelea na matumizi yako. Sasa hapa mimi ngoja ni login account yangu uone inavyokuwa, ili kwamba kukuonyesha account zao zinakuwaje. Oh. Okay. Ile account ambayo tumefungua ndio hii hapa, tayari imeshafunguka. Na hii hapa ni dashboard. Sawa, kwenye dashboard ndio hapa utaonyeshwa account overview, kama kuna kitu umedeposit au umefanya withdrawals na market news kama hizo utakavyoziona hapo. Sawa. Na offers, namba yao ya WhatsApp hii hapa. Kama una issue WhatsApp au Telegram unaweza ukawasiliana nao kama unakuwa una issue, lakini vivyo unaweza ukawasiliana na mimi. Unaweza ukaja kwenye my accounts. Sawa.
Utaonyeshwa account yako. Sasa hapo, hii hapa ni lending account. Unakuja hapa kwenye ku create new account, uta select currency ambao unataka kufungua hiyo account mpya, then ita create. Let's say labda unataka kufungua account ya USDT, wewe una deposit kwa kutumia USDT. Sawa. Baada ya hapo uta submit, maisha yatakuwa yanaenda kama hivyo. Transfers, kuna account mbili, lending account na trading account. Sasa lending account na trading account ni ile account ambayo ukituma hela inafikiwa, alafu ukishafikia hapa kwenye lending account ndio transfer kwenda kwenye trading account. Kwa hiyo hapo ukitaka kufanya hizo process zote utafanya kama hivyo. Sawa. Documents, kwa ajili ya kuverify documents zako itabidi uupload. Kwa uta upload hapa, kuna sehemu mbili, personal, yani zoom vizuri. Kuna personal identification na adult verification. Sasa unaweza ukajaza moja tu, ukaja itakuletea kwenye gallery lako, utachagua picha ya kitambulisho, utakipiga picha mbele na nyuma, uta upload. Sawa. Then profile itakuletea details zako zote kama ulivyofungua. Okay, kwenye funding source ni rahisi. Wewe utakuja kwangu na account number, then mimi nitakufanyia deposit, au unaweza ukawasiliana kwa WhatsApp kwa namba ile ya customer care. Kama una USDT ukawatumia USDT wakakudepositia direct kwenye account yako. So hivyo ndivyo jinsi ya kufungua account ya VFM ilivyo. So kazi ni kwako wakuu. Thanks so much. Kwa wale ambao mnahitaji huduma ya local agent, tunatoa huduma ya local agent kwa brokers karibia wote. Binary tunafanya, Just Forex, Super Forex na broker wengine wote. Kama unataka cryptocurrency tunatoa hiyo huduma. Kama unataka kudeposit na kufanya withdraw tunatoa. Kama unataka Skrill tunafanya, na hata hizi online payments zote tunatoa hiyo huduma. So karibuni sana. This is Elite FX.